Shukrani sana mbele za Mungu na unyenyekevu jioni ya leo kunipa neema kusimama mbele yenu. Meza kuu, waskofu wote, wachungaji wote, mama wachungaji. Nilikuwa nasikia introduction kubwa kubwa tangu asubuhi. Nilimwambia Neema mimi siji huko kuna vigogo. Baki ndio vigogo wengine wenzio. Haleluya. Na nyenyekewa sana mbele za Mungu. Sana, hata mimi mwenyewe nashangaa. Niliwaambia asubuhi hata mwenyewe sijui imekuwaje niko hapa, hata mwenyewe sielewi. Amen. Mungu awabariki, mmependeza wote. Somo langu jioni ya leo ni kuhusu uchumi. Kwa sababu somo langu ni kuhusu uchumi, nikiwaangalia hapa mimi simuoni ambaye soma na uchumi. Yaani ukiangalia hapa high table, mama askofu, yaani vile alivyo, baba mchungaji, mtumishi wa Mungu, yaani ukija kwa wote hapa, yaani kama wewe soma na uchumi usingekuwa hapo ulipo jinsi ulivyo. Wote mnang'aa, mnapendeza, ina maana mko vizuri, uchumi wenu uko vizuri, kweli si kweli? Kweli, amen. Lakini tuko hapa kukumbushana tu, maana tukiulizana hapo uchumi ni nini? Uchumi ni nini? Yaani uchumi ni jinsi mtu unavyoishi asubuhi mpaka jioni, jinsi unavyoishi, jinsi unavyoweza kuzitumia rasilimali zilizokuzunguka kuendesha maisha yako na kupata mahitaji yako. Basi zile tu rasilimali zilizokuwa zimekuzunguka zile unazitumiaje kufanya upate mahitaji yako ya kila siku uishi, si ndio jamani? Yaani ukiwa una hiyo maana rahisi ya uchumi, kuna mtu ambaye sio mwanauchumi? Wote ni wanauchumi, si ndio? Lakini zaidi ya hayo, mwanamke ni mwanauchumi zaidi kuliko wengine wote, kweli si kweli? Kama hivi, kama kweli, kama sio wewe mama kuwa mwanauchumi, familia yako nadhani unapata picha, yaani ni kwa jinsi gani mambo ya familia yako ya hivyo yalivyo, ni kwa sababu wewe una akili sana na umetumia akili zako nyingi kumanage rasilimali ulizonazo ili mambo ya familia yako yaende, si ndio? Hapo tu kwamba unatumiaje rasilimali ulizonazo kupata mahitaji yako ya kila siku na kutimiliza malengo yako, si ndio? Huo ndio uchumi. Yaani mtu asikutishe sana na maneno makubwa makubwa, yani sijui nini nini. Sisi twende tu hivyo kirahisi, nadhani tutaelewana. Sawa jamani? Huo ndio uchumi. Lakini mimi leo hapa niko mbele ya watu wazito sana. Sitataka sana kwenda kwenye maandiko hayo mazito mazito, nisije nikaingilia fani za watu. Kwa hiyo sitasema sana, lakini nataka kusimamia leo somo langu kwenye baadhi ya maandiko. Namshukuru Mungu tangu asubuhi amesema maandiko hayo ni Mwanzo 1:26-30. Mwanzo 1:26-30. Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano. Nadhani mwalimu wa ndoa ndo alianzia hapo, si ndio jamani? Mungu akasema tumfanye, na mama mmoja mwanauchumi mmoja asimame anisomee shasha. Mwanzo 1:26-30. Sijui nani atampa maiki pale. Sijui tutawahi.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Biblia inasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, neno linasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amina. Hapo tunaona maana niliyoisema mwanzo kwamba uchumi ni mambo yanayotuzunguka, si ndio hayo Mungu anayosema aliyaumba. Mwisho wa siku anataka ukatawale Si ndio? Amesema unataka tuumbe mtu kwa mfano wetu, akatawale, akamiliki vyote ambavyo Mungu ameviumba, ili nini? Ili aipate mahitaji yake ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo ndio msingi kwamba tumeumbwa, tumeletwa duniani ili tuweze kutawala, ili tuweze kumiliki kwa niaba ya Mungu. Mungu ametuweka duniani kufanya vyote tunavyotaka kuvifanya kwa niaba yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tofauti yetu sisi wanawake na wanaume, mchungaji utanisamehe, mimi nilikuwa najua leo naongea na wanawake, kumbe na wachungaji wapo. Sasa sijui hapo itakuwaje. Haleluya. Kwa hiyo mtaniona kama niko biased, lakini kwa kweli sisi tumeumbwa, yani ile neno sura na mfano wa Mungu unauona zaidi kwa mwanamke kuliko kwa mwanaume. Unajua? Kwa sababu wewe tafuta sura zozote, yani sifa za Mungu au kazi za Mungu. Kazi za Mungu au sifa za Mungu ndio kazi na sifa za mwanamke, si ndio? Kwanza ni nini? Kuumba. Amina. Kuumba, si ndio? Au kuzalisha. Mwanamke ana kawaida ya kuzalisha au kuongeza. Kitu chochote unachompa mwanamke, we mpe muda tu, mpe na mazingira mazuri tu, atakuletea maradufu ya kile. Mpe muda tu na mazingira mazuri. Kwa mfano, hata wala sio Biblia, hata humu duniani hayo maneno yanasema. Kwa mfano, wanasema hivi, wanapenda kusema mwanamke mpe nyumba, give her a house and she will give you a home. Yaani nyumba na nyumbani ni vitu tofauti, si ndio? Unaweza ukajenga nyumba lakini nyumba isiwe nyumbani. Anayefanya nyumba iwe nyumbani ni nani? Ni mama. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mwanamke anasema give her groceries, atakupa food. Yaani wewe mpe mahemezi. Kwani yale mahemezi ukiweka mezani watu watakula? Hakiliki, sio chakula kile. Unaona, mpaka kipikwe kiandaliwe ndio kinakuwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ni mzalishaji by asili. Amen. Mimi nitaenda kwa kifupi kwa leo kwa sababu ya muda, kama ninavyowaambia sijalala kabisa. Amina. Kwa hiyo anashiriki pamoja na Mungu mambo mengi, ukarimu, hata kama chakula kumejaa ndani. Hodi karibu. Mwanamke akijikausha ndani umeaibika. Ile nyumba hawalagi, hawakaribishagi wageni. Anayekaribisha wageni ni nani? Hiyo ni sifa ya nani? Hiyo ni sifa ya Mungu. Yaani sifa ya Mungu. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mambo Mungu anayafanya, wewe unaweza kuyafanya. Sehemu nyingine Biblia imesema katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na watendao wampendao katika kuwapatia mema. Yaani hao wampendao ni nani? Ni sisi hapa, ni wanawake. Yaani hapa tuko wengi wanawake kiukweli. Sio kwa sababu tu leo ni kongamano la wanawake. Yaani hata kama leo tungesema Gilgali nzima Tanzania tuwe hapa, kwani askofu wanaume wangekuwa hata robo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sio sababu hiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo na swala la uchumi, sisi ni wachumi kama Mungu alivyo mchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba Mungu ni mchumi ni ile siku Yesu alipofanya miujiza ya mikate. Amina. Samaki wawili na mikate mitano. Watu wakala wakashiba wakasaza. Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya muujiza kila siku, kila saa, kila sekunde. Amina. Ilivyobaki kakusanya. Ule ni nini? Uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo kwa kifupi naomba nikuishie hapo kwamba sisi ni wachumi by asili. Swala la uchumi liko ndani yetu kama Mungu alivyo mchumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na uchumi mara nyingi unaendana na fedha. Yaani huwezi ukaongelea uchumi usiongelee fedha. Labda kabla sijaenda kuunganisha na fedha, uchumi uko kwenye ngazi mbalimbali. Kuna ngazi ya mtu binafsi, kuna ngazi ya familia na ngazi ya taifa.
Na nikiangalia kwenye ngazi ya mtu binafsi, yani nikiwaona nyinyi hapa, nani amepewa nauli na mume wake? Hongera. Hongera. Wangapi hao? Hao ndo wamepewa nauli ya ume zao na ume zao. Tuwapigie makofi. Mnajua hao wana maana gani? Yaani hao hapa maana yake hivi, yaani wanajua wajibu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi ni msaidizi, kwa nini nisumbuke? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisumbuke? Kwa hiyo utapata mahitaji kwa mumeo, hataki kuwa overtake pale juu. Kwa hiyo sio mbaya, twendeni. Amina. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema uchumi uko kwenye level tatu. Level ya kwanza ni uchumi wa mtu binafsi, level ya pili uchumi wa familia, level ya tatu uchumi wa kitaifa. Na katika level zote tatu, uchumi binafsi, uchumi wa familia na uchumi wa kitaifa, mwanamke ana mchango mkubwa sana kuliko hata mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi namshukuru Mungu, kila neno nililotaka kulisema leo limesemwa. Kama mlisikiliza vizuri hotuba ya mgeni rasmi, alitaja hilo neno kulipa kodi. Jipigeni makofi mliolipa kodi. Nani analipaga kodi? Hamlipi kodi? Nani analipaga kodi? Yaani kodi yoyote ile ya serikali mtu alipi? Haulipi kodi. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunalipa kodi, nitawaambia kivipi baadaye, lakini wote tunalipa kodi. Kwa hiyo wote sisi tunajenga uchumi wa taifa. Iko hivi, uchumi wa mtu mmoja mmoja ndio unajenga uchumi wa familia, na uchumi wa familia ule ndio unakuja unajenga uchumi wa taifa. Unaona eh? Na kwa vyovyote vile haiwezekani kuwa na uchumi mkubwa wa taifa kama uchumi wa familia moja moja uko ovyo. Serikali inapata wapi hizo hela? Huo uchumi unapatikanaje? Na familia inatokana na kipato cha mtu mmoja mmoja ndani ya familia, sawa eh? Na kwenye level ya kitaifa kuna uchumi wa aina mbili. Kuna uchumi wa kati, kuna uchumi mdogo, uchumi wa kati na uchumi mkubwa. Kuna microeconomy ambao ni mdogo, kuna meso wa katikati, lakini kuna uchumi mkubwa macroeconomy. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi wote kwa namna moja au nyingine tunakuwa tunahusika. Lakini uchumi unaendana na fedha. Fedha ni nini? Wote tunajua. Medium of exchange ndio nini maana yake kusema medium? Kitu chochote tunachotumia kubadilishana kupata thamani, si ndio? Ndio fedha. Sasa zile fedha kuna mambo manne tunayafanyia kazi. Yaani fedha yoyote ile utafanya vitu vinne. Kwanza, kuipata. Yaani ukiwaza tu kuhusu hela, waza ya mambo manne. Jinsi ya kupata hela, sawa eh? Pili, jinsi ya kutunza hela. Tatu, jinsi ya kuzalisha hela. Sawa eh? Sawa eh? Alafu mwisho kabla unaanza kwanza unaipata hela, unaitunza hela, unatumia hela. Nne ndio unazalisha hela. Mambo manne: jinsi ya kupata, jinsi ya kutunza. Ona pale mimi nimeweka kwa utaratibu, sio kwamba zinaenda tu ovyo ovyo. Unapata, unatunza, ndio unatumia. Sawa, alafu unazalisha. Ukikosea huo mtiririko utakuwa umemiss point ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengi wetu tukipata hela, kinachofuata kutumia. Sasa watu wachumi hawafanyi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kiuchumi tunatakiwa tubadilishe mindset, haiendi hivyo. Unaanza kupata hela, unaanza kutunza, si ndio eh? Alafu unakuja unatumia, mwisho unazalisha. Lakini watu wengine wameenda mbali zaidi ya hapo. Baada ya kuzalisha hela, wana distribute, wanagawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level mtu akishafika hawazi jinsi ya kupata hela, jinsi ya kutunza, jinsi ya kutumia, jinsi ya kuzalisha, zinatiririka tu, yaani hivyo vyote vinafanyika tu, yeye kalala nyumbani. Kwa hiyo yeye kafika level ya kugawa, yaani watu wengine watapataje hela kama yeye, sawa?
Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuwe na hayo malengo, tuje tufike huko kwenye level ambayo tunawaza watu wengine watapataje hela kama sisi. Lakini kwa kuanzia tunaanza na hizo ngazi nne: jinsi ya kupata pesa, jinsi ya kutunza, jinsi ya kutumia, jinsi ya kuzalisha fedha. Sawa eh? Na vyovyote vile ulivyo, na haya mambo yote manne yatategemea tu kiasi cha taarifa ulizonazo au kiasi cha ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni Mhubiri, ile ni Mhubiri 9:10 inayosema mtu alivyo nafsini mwake. Mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Sasa nafsi, ufahamu, hivyo ufahamu siko kwenye nafsi au ufahamu kwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu uko kwenye nafsi, na tuko hapa kwenye semina leo, tunachokitafuta hapa ni kuongeza ufahamu wetu, kuongeza maarifa yetu kuhusu fedha, kuhusu uchumi, namna gani tunaweza tukapata fedha zaidi, tunaweza tukazizalisha. Sawa, hatuwezi sisi kuwa na uchumi, hatuwezi sisi kuwa na fedha kuliko tunavyofahamu, kuliko taarifa tunazozipata. Sawa eh? Na wala sio swala la fedha tu, ni jambo lolote lile, hata ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuwa na ndoa nzuri kuliko tunavyofahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumekumbushwa leo, yani mambo mengine ulikuwa unayajua, mengine ulikuwa huyajui. Kuna mengine hapa akakwambia kabisa pastor, akakwambia hata kama hutaki ulikuwa hujui, mimi ndo nakwambia. Si alisema hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tumekuja kukumbushana au kuongezeana maarifa. Sana sana ni kukumbushana, kwa sababu kimsingi wote sisi ni wachumi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda kwenye vitu ambavyo vinatuzuia kiuchumi, ninataka nikutie moyo wewe mama kwamba yani wewe sio mdogo. Yani sio mdogo hata kidogo. Mama Askofu, jamani, Mama Askofu ndo anaitikia amen. Hivi nyie wote hapa wadogo? Mama Askofu Taiko, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi sio wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sigawi hela, sina hela za kuwapa, lakini haleluya, itikieni amina. Amina, wewe sio mdogo kama nilivyotoka kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Yaani ukiangalia vizuri mambo makubwa makubwa ambayo Mungu alitaka kuyafanya, yaani mambo ambayo makubwa ya kutisha, ya kutetemesha, ambayo yanaweka historia, hakufanya kwa kutumia mwanaume. Yaani unajua uwezo wetu sisi watu waga wanatu. Mimi asingekuwepo askofu ningesema mengi zaidi, ila sasa kuna mengine ukisema askofu yuko, katibu yuko hapo, usije ukasema unamdogosha au Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe sio mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Askofu ananiambia sema wewe sio mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nitoe mifano. Natoa mfano wa ukubwa wako na ubora wako wewe kama mama mwanamke. Iko hivi. Simu ya kwanza kuumbwa, simu na wote tuna simu hapa. Kuna simu nyingine mimi nimeziona, nyingine sikuziona. Kuna simu wanadai kwenye sayansi sijui darasa la 4 walikuwa wanasema simu ya upepo, huku popo huku popo, hapa kamba. Hiyo mimi niliona tu kwenye sayansi. Lakini kuna simu zinadaiwa ulikuwa unakoroga, sikufanikiwa kuziona. Lakini baada ya zile simu za kukoroga ninazozisikia, kuna simu nilifanikiwa kuiona na kuitumia. Simu ambayo simu ya mezani ambayo inakuwa ina namba, unabonyeza, unachukua mbili, unazungusha hapa. 3, 4, hivyo, alafu ndo inaita. Nani ametumia simu za namna hiyo? Wachache. Bwana Yesu asifiwe. Tukatoka kwenye zile simu ambazo unazungusha hivi, simu ya mezani, tukaja kwenye simu za kudayo, yani unabonyeza 1 2 3 4 za mezani na zenyewe, lakini unabonyeza namba yako, unapiga, inaita, inaitikiwa, si ndio? Hizo wote nani ameziona hizo? Wengi ndio nadhani mtakuwa mnazijua.
Tukatoka hapo tukaja sasa simu ya mkononi. Si ilikuwa ni maajabu kwetu simu ya mkononi? Yaani hakuna kitu chochote kimeunganisha, lakini unaongea na mtu ambaye yuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simu ya mkononi zile za mwanzo mwanzo, mimi ya kwanza niliona nadhani ilikuwa ni Mobitel na ilikuwa ni Motorola kubwa kama karibu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Baada pale tukaenda zilikuwa aina mbalimbali, zikaja simu ndogo ndogo kadogo, unajiona mjanja uko na kadogo. Wanaume walikuwa wanapenda kuchomeka hapa hivi. Mlikuwa mnaona? Ili kila mtu amuone ana simu. Kitu cha ajabu, yani unakuwa mjanja mjini kisa una simu. Sawa. Zote zile zilikuwa naita analog, zikaja sasa hizi za sasa smartphone. Yaani point yangu hapo nataka kusema nini? Kitu cha kwanza na kitu cha mwisho kipi bora? Eh? Mbona mnakuwa kama mnachanja chanja chanja chanja? Kipi bora? Nani anasema cha kwanza? Nani anasema cha mwisho? Nani asemi kitu? Ndo wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wote hawasikaribu, wengi wasemi. Tuache hiyo. Baiskeli za kwanza nadhani kijijini mpaka zipo leo, kuna watoto wanatengeneza za mbao. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Au tuache hilo basi tu la kawaida. Mabasi ya kwanza yale, mimi nilikuwa na kwetu Mbeya, Kamata. Yaani nasikia kwanza kabla hata zile walikuwa wanakalia siti za mbao eti. Jamani, na basi la leo mimi nimekuja na basi lakini screen yangu niko nayo hapa kama kwenye Dreamliner, yani naamua mwenyewe niangalie movie whatever. Basi la sasa na la kwanza lipi bora? Ehe, yani ninachotaka kusema cha mwisho kiko bora. Yaani ile kasoro iliyoonekana mwanzo, ule upungufu ulioonekana mwanzo umefanyiwa kazi, umerekebishwa, yani ukajaziwa. Sasa wewe suluhu wa mwisho. Mchungaji si ametoa hapa mfano? Mchungaji si katoa hapa mfano? Iko hivi au tuseme hivi, ule ubora unatokana na malighafi uliotengeneza bidhaa. Yaani ubora wa malighafi ndio unaleta ubora wa bidhaa. Sasa malighafi ya kwanza na malighafi ya pili ipi bora? Yaani udongo na ubavu wa mwanadamu kipi bora? Sasa nyie hamjioni tu, kwa nini hamshangilii? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo sio topic ya leo, yaani ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sio topic yangu. Kwa hiyo tunajikuta kwamba mwanamke ni mtu duni hata kiuchumi kwa sababu ya sababu mbalimbali. Amen, ambazo zimeendelea kumkandamiza, kumdanganya, akiwemo Ibilisi kwamba wewe si lolote si chochote, hawezi. Unaona eh? Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo vimemkandamiza adui mwanamke, cha kwanza ni mila na desturi. Kwa hiyo tunaenda, kwa nini mwanamke yuko hapo alipo? Kwa nini anakuwa na uchumi mdogo? Kwa nini anajiona hawezi? Ni kutokana na mila na desturi zetu, si ndio jamani? Mila na desturi zetu. Kuna baadhi ya makabila mwanamke haruhusiwi kumiliki ardhi. Kuna baadhi ya makabila mwanamke haruhusiwi kufanya biashara. Kuna baadhi ya makabila hata kuwa na hela huwezi. Umelima shamba mwenyewe, kuuza mmeenda kuuza wote na mume wako, lakini ile hela yote unamkabidhi mume wako. Akiamua kaoe tena yeye, akiamua akalewe yeye, akiamua akanunue shati yeye, akikuhurumia akakupa kitenge yeye, asipotaka basi. Nani wanatoka kwenye makabila namna hiyo? Hakuna. Kumbe ni mambo ya kufikirika, mimi nayasema. Amina. Yapo.
Yapo.
Kabila gani?
Ya mwenzako anapenda yapo.
Yapo. Yapo hayo mambo. Unaona, kwa kuna mila na desturi zimetufisha na kuturudisha nyuma. Lakini ukiacha mila na desturi, kuna kiasi cha ufahamu ambacho we unacho. Yaani kiasi gani wewe una taarifa ndio kiasi ambacho kitakupa maamuzi. Kwa mfano, taarifa ulizozipata leo kwamba wewe una uwezo na wewe una sababu, Hicho, na kesho tutaongea habari za fursa mbalimbali ambazo zipo ambazo tunaweza tukazitumia. Hicho kitakufanya wewe utoke hapo ulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Kiasi gani cha taarifa unazo? Kiasi gani cha ufahamu uko nao kuhusu mazingira yako, kuhusu fursa za kiuchumi ambazo zipo kwenye mazingira yako. Nikisema hivyo, ninataka kusema tunamkumbuka yule ni mwanamke Wafalme wa Pili 4. Yule ni mwanamke anaitwa ni mwanamke gani? Wafalme wa Pili 4, ambaye Elia alimuuliza, alienda kumwambia yule mwanamke, alienda kwa nabii Elia akamwambia, unajua kwamba mume wako mtumishi wa Mungu alikuwa mtumishi, lakini anadaiwa mpaka sasa hivi hapa watoto wangu wanataka wachukuliwe kuwa watumwa kwa sababu ya deni. Elia hakumwambia kitu chochote, alimuuliza una nini? Si ndio? Elia alimuuliza una nini? Akasemaje? Alisemaje? Alisemaje? Alisema hivi. Ni Elisha. Haya, mchungaji ana hilo jibu la kwanza ni mtu lisikie.
Alisema sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Nilitaka msikie sina kitu nyumbani. Kitu alikuwa nacho, lakini kwa taarifa alizokuwa nazo yeye anasema sina kitu. Kwa hiyo sina kitu ni jumla ya ufahamu ambao yeye alikuwa nao. Samahani. Mimi navimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusema sina kitu ni ufahamu wake, si ndio? Nimewaambia hivi, uchumi ni jinsi gani unatumia rasilimali zako. Yeye mafuta alikuwa nayo, lakini kwa ufahamu wake yeye aliona sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. By the way, hata ukiacha hayo mafuta, yani lazima kulikuwa na fursa nyingine pamoja na wewe Elisha mwenyewe. Yaani huyo kakopeshwa siku zote, umetulia mpaka siku unataka uze mtoto ndo unashtuka. Ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo maarifa, jumla ya maarifa ambayo mtu yuko nayo ndio jumla ya uchumi wako, au jumla ya taarifa ndio anakufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Lakini ukiacha hilo, kuna mambo pia ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ni wachapakazi kabisa, wana maarifa ya kutosha, wengine wamesoma, wana degree nyingi na bidii wanazo, wamefungua kila aina ya biashara, biashara zitokei. Hamjaona watu wa hivyo eh? Yaani ukikaa ukitulia, kila kitu kafanya, lakini kitu akitokei. Hapa tupo au hatupo? Tupo. Inawezekana sasa hapo kwenye mila na desturi wewe ushajikomboa, mila yako haikuzuii. Kwenye ufahamu ushajikomboa, maarifa unayo. Lakini sasa kuna mambo mengine ya kiroho yanayokushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko na wachungaji hapa, ndio kazi yao. Mambo kama hayo yanafanyika kwa deliverance. Amina. Kwanza kufundishwa, lakini pili deliverance. Kuna vitu wanaitaga roho zinazofuatilia. Kuna mambo unajitahidi, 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 lakini ukiangalia ukoo wenu, hata kama mna bidii hamtokaji. Au hamna hayo mambo? Kama mimi ndo najua peke yangu sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake inawezekana nikawa nawalazimishia hapa ya mambo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa uchache ni mambo hayo, lakini pamoja na hayo ya kiroho ambayo inaweza ikawa ni vifungo mbalimbali, labda mizimu whatever, lakini kuna swala la dini pia. Yaani hili la dini sio la yaani ni tofauti na hilo la kiroho, si ndio eh? Au ni tofauti na la kiroho.
Yaani baadhi ya dini zinaweka mipaka kwa wanawake kumiliki uchumi. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo